Idi Fitri. Idi Mubarak.
Jesus.
Idi Amini dada.
Jesus.
Sioni chochote. Sioni chochote. Sioni chochote. Sioni chochote. Sioni chochote. Sioni chochote nilichosoma jana. Sioni chochote nilichosoma jana. Sioni chochote nilichosoma jana. Sioni chochote nilichosoma jana. Sioni. Sorry, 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 madam. Sorry. Sorry. What is it? What is the shall comments on the effect? Dada, sikusoma hii, sikusoma jana. Hii topic sikusoma jana. Sioni chochote nilichosoma. Sioni chochote. Nachoona tu naona tu madam. Nakuona wewe tu madam, sioni chochote.
Jesus.
I wonder.
Steve.
Anza na mzito. Abujubuju. Kama kusoma wote tunasoma. Kama kusoma vibaya. What is your name? Rain ni nini? Jua. Rain ni nini? Dudu. Rain ni mvua. Rosa. Babako anatoa hela ya bure. Dakika kwa Kiingereza.
Fishi ni samaki.
Salamu alaikum Kiingereza wanasema. Good morning. Ah! Wajibu tuna akili wewe. Abujubuju. Muda huku unakula bwana, mwili unatosha. Mwili unatosha. Okay?
Wakati sisi tunashuti jamani, huyu amelala, amelala kabisa, anaota hapo alipo, sijui anaota nini jamani. Haya. Eti msikie kidege. Kila mtu anasema Vanilla ana tabia ya kurekodi wenzake. Mbona mzuri tu jamani.
Ramadhani turekodi tunakula Aziza.
Ramadhani bado.
Mimi naitwa Omari, ukinirekodi unakula hapo ukipost unaona Ramadhani sijafunga.
Umejitambulisha
Ana ndugu zangu wanaangalia Facebook.
Wewe ndio umejitambulisha.
Tumenaa hapa. Tana mate ya Steve, wewe si unaongea hapo.
Ukirekodi unaonekana hujafunga. Turekodi chakula.
Mimi sijanaa.
Ha? Hata kama ni kesho, kwani akiposti mtu anajua kesho kwenye akiona ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Filamu tamu sana Shadow.
Aziza, hebu acha bwana. Nini?
Kwani unaninyima kufanya kazi yangu?
Turekodi nakula bwana.
Basi nimejisahau wakati na rekodi huku naongea.
Ramadhani bwana.
Kuna clip nani huu nani Kedio alikuwa anarekodi anafanya hivi.
Mimi nipo na hao wadada wote wanaowalazimisha wakaka kuwaoa. Ndoa ni baraka na baraka analeta Mwenyezi Mungu. Tulieni wote, mtaolewa, mtaolewa wote, ndoa mtapata wote, msiloge, pole pole mtaolewa. Niko na mimi hapa mshauri wenu nikiwaambia mje polepole. Jiji la Dar lina moto, linafukuta, msivamie. Sijui mnanielewa, mnanisikiliza vizuri?
Yameisha.
Sasa hivi niko nimetoka kulala, nikifika kazini nitaonyesha kazi ninayofanya, ila kazini kwangu ni hapa, naona kazini kwangu, lakini nafanya kuwasihi kila siku, msikimbilie ndoa. Jiji la Dar la moto. Kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati.
Naam.
Leo nataka nikufanyie usafi. Nataka nikunyoe ndevu.
Ah, asante.
Baby, alikuwa anakunyoa ndevu?
Naam. Hapana, alikuwa aninyoe ndevu kwa kutumia hii hapa mashine. Alikuwa anachemsha maji, alafu yale maji ananimwagia usoni, anaanza kuninyonyoa ndevu kama kuku.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu kuna siku nikawa naumwa we naumwa, nilikaa hospitali siku 3 hakuja kuniona. Nikampigia simu nikasema, ah, aisee, kweli nimeamini unipendi. Akasema imani yako imekuponya.
Ah, jamani. Baby pole.
Asante. Alafu kuna siku huyo mwanamke pia alikuwa ni mchafu, ni mchafu. Nyumba yetu ilikuwa na nzi wengi, kwa hiyo alichokuwa anakifanya nikioga hanipakazi mafuta, alikuwa ananipakaza ulimbo, ananitumia mi kama mtego. Baada ya kunipakaza huo ulimbo, zile pale nzi ndo zinakuja zinanata mwilini kwangu, ndo akawa anaziulia kwenye mwili wangu, anasema kufa, kufa.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu baby, mi nakupenda.
Be, nakupenda pia.
Alafu baby, nilikuwa naomba tukipata mtoto wa kike, naomba tumpe jina la kiume, tuone nani atamdinya Joseph.
Mwanaume au mwanamke, mtu yoyote ambaye uko naye kwenye mahusiano anakutesa sana, lakini hataki umove on. Ukianza kufanya mambo yako, anajirudisha kwenye maisha yako, ana act vizuri sana. Alafu ukishaanza kumzoea tu, unaona okay, baby wangu amebadilika, anaanza kurudisha mashikoro mageni yake, anaanza kufanya vitu vya ajabu. Huyo mtu hakupendi, ila tu hataki umove on, hataki kukuona ukiwa na furaha, hataki kukuona ukiishi maisha mengine mbali na yeye. Hakupendi, ila anataka kukutesa. Yaani huu ni ukweli mchungu sana ambao siku ukiuelewa na ukiukubali, hautowahi kuteswa na huyo dada, hautowahi kuteswa na huyo kaka, hautowahi kuteswa na mtu yoyote yule, kwa sababu utakuwa ushajua kwamba furaha yangu kuna sehemu ipo, alafu huyu ananicheleweshea kuifikia. Mwisho wa siku hata umri unapita, unakuta umeenjoy kwa yale maisha kidogo tu, unakuta huko uzeeni ushakuwa mtu mzima, ndo unakuja kurealize kwamba pale nilikuwa nakosea, ushachelewa. So achana na huyo karungu yeye. Ukitaka kuamini achana naye, yani akitaka tena kurudi kwenye maisha yako, kataa kataa, alafu uone kama kuna kitu anapoteza. Hamna chochote anachopoteza, hakuna.
Kwa sababu yeye hakutaki wewe, anahitaji furaha yako ipotee. Binadamu wapo hivyo, alafu hata usimuulize eti kwa nini yuko hivyo. Yuko hivyo kwa sababu shetani anatumia watu na Mungu anatumia watu. Sijui naelewa. Kaa.